Milioni.
Eh bana, fresh fire moto mambo mukide danga che shega walio tukota kwa yote, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nimefarijika, nimefurahi mzee wa mipasi milioni, nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Umeliona pira Zuku Msara Benda limepigwa leo?
Hapana, leo tumepiga pira Mwigulu pasi Nchemba.
Kwa sababu gani?
Nafikiri kazi za Mwigulu zinaeleweka na jinsi anavyo struggle, unaona jinsi anavyofanya kazi. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi. Leo pira Mwigulu pasi Nchemba. Vijana wangu wamenifurahisha, wamecheza pira ambalo nilokuwa nimelitarajia. Mechi kama hizi target ni alama 3. Mwenyezi Mungu ametujalia, tumepata alama 3. Sasa hivi usalimini. Christmas tuko kileleni tunaongoza ligi. Happy New Year tuko kileleni tunaongoza ligi. Huu mwaka kweli ni wa ubaya ubwela. Nimefurahi sana mzee wa mipasi milioni.
Fabrice Ngoma kaokoa jahazi.
Kapteni wa kudumu. Kapteni kama kapteni. Kwanza yeye mwenyewe kwanza anaishi Europe. Unajua Ngoma aishi Afrika eh? Ngoma anaishi Europe, anaishi Paris. Kapteni mwenyewe radio hali ya juu, aliyetaka kupita kwa mwekezaji wetu aletewe watu wa kufanya naye kazi, kaletewe watu wa kufanya kazi, anafanya kazi. Simba yetu nguvu moja ndio kama unavyoona. Tuna enjoy, tuna fly dadangu. Sina mambo mengi kivile leo.
Bwana ile Mpanzu naye ana hatari eh?
Drrr mashine ile. Elie Mpanzu ni drrr mashine na pekecha na pekechina na kupekechua. Utake usitake lazima utatoa tu. Huyo ndio Elie Mpanzu. Wana Simba tuna enjoy, tuna fly. Kama show zake ndo kama hivyo, wana Simba tuna fly.
Show zake zikoje?
Kila game unaona tuna fly. Si masiara pamoja na Sigira kuahidiwa hela kwa hela kwa hela. Hela nyingi nyingi mno sana.
Wanaahidiwa hela nyingi. Shilingi ngapi?
Kulikuwa kuna 50, wakaongezewa tena 50, wakaongezewa 50. Mpaka off time zikawa kama 300. Wameingia vyumbani, wakaongezewa zaidi kama 400 500. Wameongezewa hela nyingi mpaka zikawa zimewapagaisha, wakatoka kwenye mpira, wengi wakawa kama washamba wa fedha. Matokeo yake ndo yale pale. Simba yetu kiahidi hela nyingi si lazima tukutoboe. Matokeo yake ndo yale. Semaji lao Suma Sanga, Suma nani?
Hussein Masanza huyo, semaji handsome.
Amini, amini amini macho yake. Ukileta Wemsam mbele ya mnyama Simba, lazima Simba akufatue. Hii ndo Simba ubaya ubwela. Nimefarijika, nimefurahi sana. Kesho mapema tu niko Kristo Mfalme pale kwenda kumwomba Mungu wangu, nikitoka pale narudi zangu Dar es Salaam.
Simba inawapa raha.
Ndio maana yake.
Michezo 15 tayari imeshakamilisha.
Pamoja na mimi umri umeenda, lakini naonekana kama bado dogo dogo janja hivi.
Kwa ajili ya Simba.
Simba Sports hiyo. Fadlu David Guardiola mwembamba huyo. Wana Simba tuna enjoy.
Acha bana.
Mavambo, Simba hii au John Charles, yani kila unamtaja mtu nakula. Yani tuna enjoy wana Simba, tuna enjoy. Nimefurahi sana, nimefarijika sana. Nawashukuru sana sana wana Simba hapa Singida. Asilimia kubwa hapa Singida walikuwa wanauliza asili ya Singida ni alizeti. Huyu chui katokea wapi? Kaja kuliwa na mnyama Simba, ndio haya aliyowatokea. Mwaka ubaya ubwela. Tumejipanga, tuko vizuri kwa kweli. Nawaomba sana wanachama na wapenzi wa Simba Sports, dua zetu na sala zetu ziendelee pale pale. Tuko kwenye vita kubwa sana ya kupambania katika matokeo. Mungu ametujalia hichi tulichokipata kwa kweli, namshukuru sana Mungu wangu. Namshukuru sana Mungu wangu. Na hivi baada ya kesho kutoka Chachi sitosafiri na gari. Sitosafiri na gari.
Utasafiri na nini?
Nataka nitembee kwa miguu mpaka Dar es Salaam.
Haiwezekani, utatoboa.
Mimi natembea, natoboa. Niko na mwanangu Wizi magari huyo. Tunatembea kwa miguu mdogo mdogo.
Wizi unatoboa.
Tunatoboa mdogo mdogo, Simba natupa rai.
Mdogo mdogo. Sasa kama unategemea nini?
Sasa
Kwani usiende na miguu mpaka Dar es Salaam unataka nini?
Mna printi.
Ndio maana
kama kawaida, alafu mbona sio mbali, shortcut tu, tunatokea Mtibwa, Mtibwa tumefika Msamvu, Msamvu Chalinze hii hapa, Dar es Salaam tumeingia na mwanangu pasi milioni.
Simba mnajeuri sana sasa hivi.
Tunajeuri kwa sababu tuna timu, anayetoka mtu anaingia mtu. Wewe hujashangaa katolewa beki wa pembeni anaingizwa beki wa kati, lakini mpira bado uko vile vile. Wewe uogopi? Wewe uogopi?
ubaya ubwela.
Mwaka ubaya ubaya, na tutafunga magoli ya kukera vibaya mno mwaka huu.
Kwani goli la leo lilikuwa la kukera?
Ndo.
Wewe uoni? Metata kamfuata refa anamwambia vipi? Anamwambia hiyo ndo Simba, twende kati. Cha kuongea ana. Unasemaje?
Jamani, natakia kila la heri na hongereni sana.
Na nyie pia Mungu awajalie. Na wewe naona Simba inazidi kung'arisha, unang'aa.